Tunang'ang'ania hapo.
Hapana.
Nakwambia. Bana poa ndugu yangu. Ehe.
Bwana semaji kwema?
Bana safi kabisa.
Kwanza kabisa pole na safari. Tayari kikosi kimerejea Dar es Salaam baada ya mchezo wenu dhidi ya Mbeya City. Unaweza kutueleza na wana Simba pia wakafahamu mchezo ulikuwa vipi, hali ya
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa nzuri, imeanza na kumalizika salama. Tumefanikiwa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kupata ushindi wa goli 1-0. Japo ni ushindi dusko, lakini tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Ushindi wa goli 1 una maana kubwa sana kwetu na una thamani kubwa sana kwetu kwa sababu umetuhakikishia kuvuna alama tatu, na hayo ndiyo yalikuwa malengo yetu katika mchezo huu, kupata alama tatu. Tumepata alama tatu, haikuwa nyepesi na tulifahamu ya kwamba haitakuwa nyepesi. Mbeya City hayuko kwenye comfort zone ya kumfanya akupe mchezo mwepesi. Anapambana na yeye kujinusuru, kujiweka salama, kujiweka sawasawa, aendelee kula mema ya ligi kuu ya NBC. Mechi zimebaki chache ikiwemo hii dhidi ya Simba. Kwa hiyo aliingia kwa mipango mizuri kupambana kwenda kuvuna alama tatu au hata apate alama moja, lakini kutokana na ubora wetu na umakini wetu tukafanikiwa kumdhibiti na Simba tukaondoka na alama tatu. Haukuwa mchezo mzuri sana wa kuvutia, haukuwa mchezo mzuri sana wa kulembalemba, lakini umekuwa ni mchezo wa kutimiza malengo. Na kwa sasa wanasimba lazima watambue kwamba hatuna muda tena wa kulembalemba, hakuna muda tena wa kucheza mpira mzuri. Kwa sasa, kwa mechi ambazo zimebaki na hali ya msimamo ulivyo hivi sasa, tumebakisha mechi za kupata ushindi pekee, mechi za kupata alama tatu pekee, sio mechi za kuvutia tena, sio mechi za kucheza kwa kiwango kizuri. Dakika hizi za mwishoni huna haja ya kucheza vizuri, dakika hizi una haja ya kupata ushindi na kuvuna alama tatu. Ndicho ambacho tumekifanya, tumepata ushindi, tumevuna alama tatu. Tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo.
Pengine ushindi kiduchu ambao umeuzungumzia umetokana na muda ambao umecheza mchezo husika kwa maana ya mchana.
Ziko sababu nyingi zilizopelekea kupata ushindi ule ama kucheza vile. Mabadiliko ya muda sidhani sana, labda mabadiliko ya hali ya hewa. Hali ya hewa ya Dar es Salaam na ya Mbeya ni tofauti. Hali ya hewa ya Mbeya ni baridi hivi, kwa hiyo hewa inakuwa ni nzito. Kwa hiyo mchezaji kucheza akachangamka moja kwa moja akapata ile hewa kama ambavyo anaipata kwenye maeneo ya joto kama Dar es Salaam inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo inachukua muda mchezaji kuclimatize, kuzoea ile hali ya hewa. Hiyo inaweza kawa ni sababu. Kwa hiyo kwa Mbeya ukicheza saa 8 kuna hali hiyo, ukicheza saa 10 kuna hali hiyo. Kwa hiyo factor ya muda hapo haingii. Lakini sababu nyingine iliyopelekea kucheza vile ni ubora vile vile wa mpinzani wetu. Mbeya City anapokuwa nyumbani kwao sio timu ya kinyonge, ni timu ambayo ina uwezo wa kubishana na kushindana, lakini ina wachezaji wenye uzoefu ambao wakisema tusimamishe shilingi wana uwezo wa kufanya vizuri. Na nyingine ambayo limepelekea hivyo ni timing yenyewe ya mchezo. Ukiangalia leo ni tarehe 17 unacheza Mbeya dhidi ya Mbeya City. Siku tatu baadaye una mechi nyingine ya nusu finali ya kombe la shirikisho la CRDB. Kwa hiyo huwezi mechi ya leo ukacheza kwa kujiachia, ukajiagalula, ukajifungua, ukakimbia kama ndiyo mechi yako ya mwisho, wakati siku tatu baadaye una mechi nyingine tena ya nusu finali. Kwa hiyo mechi ya leo unacheza kwa hesabu. Unacheza mechi hii ukiwa unajiandaa na mechi inayokuja. Kwanza unajiandaa watu wasichoke, kwa hiyo unacheza kwa tempo ya chini, lakini unacheza watu wasiumie, kwa hiyo watu hawachezi kwa nguvu kuepusha migongano, lakini vile vile unacheza kwa discipline kuepusha mchezaji wako kupata kadi ambayo itampelekea akose mchezo unaofuata. Kwa hiyo ukicheza ukiwa na fikra hizo, ukicheza kwa mentality hiyo, hauwezi kucheza kwa ubora mkubwa.
Unacheza kwa maelekezo mengi kweli kweli, ndicho ambacho imepelekea mechi isiwe ya wazi sana, isiwe ya kufunguka sana, isiwe ya kukimbia sana na kushambulia sana, kwa sababu unacheza kwa ajili ya kujiandaa na mechi inayokuja. Na tumefanikiwa, tumemaliza kucheza mechi kwa mipango hiyo, kwa mahesabu hiyo, na hatimaye tumevuna alama tatu, na maandalizi ya mechi inayokuja yameanza rasmi pale pale uwanja Sokoine.
Msemaji, Elie Mpanzu anaendelea kufanya kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wenu mgumu mwingine ambao mlicheza hapa Dar es Salaam dhidi ya Pamba Jiji, na leo pia amefunga goli ambalo ndio goli limewapa pointi 3 na limekuwa goli lenu la muhimu sana kwenye mchezo wa leo. Unazungumzaje kiwango chake?
Ameendelea kuonesha ubora wake Elie Mpanzu, na mimi nashangaa sana Mpanzu hayupo kwenye World Cup. I'm very surprised.
Shangaa.
Inakushangaza hiyo.
Yeah, inashangaza sana.
Takiwa nazima leo na Ureno.
Yeah, unawaona Ureno wanacheza, Congo DR wanacheza hivi sasa, wanateseka kwa sababu wanakosa mtu kama Elie Mpanzu. Usicheke, usicheke, usicheke Memo.
Uko serious katika hilo?
Unawaona kabisa wana wachezaji wazuri Congo DR, lakini wanamkosa Elie Mpanzu. Wanakosa mtu mbunifu, wanakosa mtu mnyumbulifu, mtu ambaye anaweza, mwenye kasi, mtu ambaye anaweza akafungua mabeki akaingia kwenda kufanya maajabu.
Mwenye kasi.
I'm very shocked.
Umegusa pakubwa sana sasa. Kwenye World Cup.
Ndo wachezaji sisi madaraja yetu hayo. Unataka nilinganishe na wapi? Kwa hiyo nashangaa pakubwa kuona Mpanzu hayuko World Cup. Kwa kiwango alichokuwa nacho Mpanzu, World Cup anababaisha vizuri bila mashaka ya aina yoyote ile. Anaua uwezo. Tazama goli ambalo amefunga hii leo. Ni goli la klasi ya hali ya juu. Hakuna binadamu wa kawaida anayeweza kufunga goli lile. Ni Mpanzu tu ambaye ana akili kubwa ya mpira wa miguu. Lakini kabla ya goli la Mpanzu, tazama pasi ambayo amepiga Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Pasi ambayo ameipiga Mwamba Lusaka leo, hiyo pasi imepigwa jana na Michael Olise kwenye mechi ya Ufaransa na Senegal.
Anasema mechi ya jana ya Ufaransa
Sijui mliona
Umeona mechi?
na Senegal.
mechi ya jana Ufaransa na Senegal. Goli la kwanza alilofunga Mbappe, pasi ambayo Michael Olise alimpigia Mbappe kwenda kufunga, ndiyo pasi ambayo Chama kaipiga hii leo kumpigia Elie Mpanzu.
Wafunga Mbappe.
Tofauti yake ni wapi? Pasi ya Michael Olise ilivyopiga kwa Kylian Mbappe, Mbappe akaunganisha moja kwa moja ikawa ni goli. Lakini Elie Mpanzu pasi ambayo ameipokea kutoka kwa Chama ilivyofika kwa Mpanzu, Mpanzu hakuunganisha moja kwa moja, akareceive mali akampunguza mlinda mlango wa Mbeya City.
Mbeya City.
Kabla ya kumpunguza akapiga vibaisikeli wa wa wa,
Amemtesa kwanza.
kipa akaweka mikono chini, Mpanzu akasogea kwenye impossible angle akafungwa kiulaini, akafunga kiu. Kwa hiyo pasi ni ile ile, mapokeo ni yale yale. Kama Mpanzu angepokea na kupiga straight ingekuwa imefanana na goli la Kylian Mbappe, lakini Mpanzu yeye akalimarinate goli lake, akaliongezea thamani goli lake, akaliongezea madoido goli lake, akampunguza mlinda mlango wa Mbeya City, akahakikisha kwamba anateseka, amekalia mikono namna hii. Baada hapo ndiyo akaenda. Sasa haya ni mambo ambayo unatazama usiku kwenye World Cup, asubuhi unaamka wachezaji wako wanakwenda kufanya pale Sokoine.
Au wanafuatilia sana World Cup.
Ni mambo makubwa kweli. Kwa hiyo Elie Mpanzu ameendelea kutuheshimisha, ameendelea kuonesha thamani. Kwanza, kwa nini tuliamua kumbakisha Elie Mpanzu? Unakumbuka Elie Mpanzu mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni. Tajiri Mohamed Dewji akasema huyu anastahili kuendelea kubaki Simba Sports Club. Miezi mitatu iliyopita akakaa mezani akamwongezea hela ya kutosha, akamsainisha mkataba mpya. Elie Mpanzu akachagua kubaki Simba Sports Club. Inaonesha kwa nini tulifanya maamuzi sahihi kumbakisha Elie Mpanzu ndani ya Simba Sports Club. Lakini anaonesha kwa nini mwalimu kamwamini kwenda kucheza kama namba 9 ya uongo pale. Anafanya kazi kubwa, anafunga kila mechi, tena mechi ngumu, kafunga dhidi ya Pamba, kafunga dhidi ya Mbeya City, tena magoli ya maana kweli kweli, magoli ya kikatili kweli kweli. Elie Mpanzu kusema kweli anatuonesha Thamani ya kuaminiwa yeye na kazi kubwa ambayo anaifanya.
Semaji hili limekwisha bila shaka. Mnaelekea sasa kwenye mchezo wenu wa CRDB kwenye hatua ya nusu fainali ambapo mtakwenda kucheza na Coastal Union kule mkoani Arusha. Mipango ikoje baada ya kumalizana na hii kwenye ligi ikiwa imesalia michezo michache kuelekea kumaliza ligi kuu?
Tumemaliza hapa kwenye ligi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa tupo kwenye malengo yetu ya kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na sasa tunafunika kwa muda kidogo ligi kuu ya NBC, tunaelekea kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Lazima tukubali ya kwamba tunakwenda kucheza mechi nyingine ngumu kweli kweli. Coastal Union ni timu ngumu, na nyie mnakumbuka mechi yetu sisi na wao pale Mkwakwani jinsi ilivyokuwa yavuta ni kuvute kweli kweli.
Mkwakwani ya juzi.
Sasa ile ilikuwa ni ligi kuu ambapo anaweza hata akapata pointi moja, lakini hii ni mtoano. Kwa hiyo nguvu yake, ubora wake unaongezeka kwa sababu kinachotafutwa hapo ni kimoja tu, mtu afuzu kwenda hatua inayofuata. Na Coast kwenye michuano hii ana utawala wake, nusu fainali, fainali ameshacheza sana. Kwa hiyo mechi inakuwa ni ngumu huo. Lakini yote kwa yote, sisi Simba Sports Club tunaitaka fainali ya kombe la CRDB. Kwa miaka minne tumekuwa tukikomea hapa kwenye hatua ya nusu fainali. Tulitolewa nusu fainali na Azam FC pale Mtwara, tukatolewa nusu fainali na Nyuma Mwiko pale Mwanza, tukatolewa nusu fainali na Singida pale Manyara. Sasa this time around hatuko tayari kuishia hatua ya nusu fainali. Safari hii tunataka fainali, na ili tuipate fainali lazima tumfunge Coast. Ni mechi ngumu, lakini kwa Simba hii tuliyokuwa nayo tunaamini kabisa tuna uwezo wa kumtoa Coast na mnyama akaenda hatua ya fainali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tukutane Arusha.
Umesema kwa Simba hii mliokuwa nayo
Kwa Simba hii tuliyokuwa nayo inatupa confidence ya kutosha ya kwamba tuna uwezo wa kufanya chochote. Hii ni Simba bora sana, hii ni Simba iliyokamilika sana. Kwa miaka mingi hatujakuwa na Simba ya aina hii. Simba ambayo anatoka mtu anaingia mtu. Simba ambayo waliopo nje ni hatari, waliopo ndani ni hatari. Hii ni Simba ambayo inatupa sisi confidence kubwa ya kwamba tuna uwezo wa kufanya. Tunaweza tukapoteza kwa sababu timu yoyote inapoteza, lakini unapoenda kwenye mechi na Simba hii unakuwa na imani kubwa kwa sababu unajua tu Chama atafanya maajabu, unajua tu Libasse Gueye atafanya maajabu, unajua tu, na wale Senegal kama wangekuwa na Libasse Gueye jana wasingekula chuma tatu.
Senegal.
Senegal dhidi ya Ufaransa.
Ina maana hapo kuna wachezaji wenu kama
Maana wachezaji wengi wa Simba na maana level yake ni
Ni kuwadharau tu wachezaji wanaocheza Simba Sports Club. Lakini kama Senegal wangekuwa na Libasse Gueye, sababu jana walikuwa wanafanya kila kitu, lakini wakishafika pale mbele, mali ikishafika kwa Nicolas Jackson, namna ya kuiconvert kuwa bao inakuwa ni changamoto. Sasa ukiwa na Libasse Gueye pale katikati, akishapokea mali kutoka kwa Sadio Mane, ana uwezo wa kuvunja ukuta wa Ufaransa, akaingia akafanya maajabu mwenyewe. Kwa hiyo kama wangekuwa na Libasse Gueye, una uhakika wa kumnyoosha Ufaransa vizuri, amna ametoka sare ya bao 3-3. Kwa hiyo kitu muhimu ni kwamba Simba hii inakupa imani, inakupa confidence ya hali ya juu, matumaini ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu una uhakika ndani kuna Kagoma, mtu ambaye hajawahi kucheza vibaya tangu amekuja Simba. Una uhakika ndani kuna Ismail Ture, ndani kuna Rushine Duruk, lakini una uhakika zaidi kwamba kule mbele kuna Chama, kuna Oura, kuna Mpanzu, kuna Loemba, kuna balaa kubwa la Selemani Mwalimu. Unakuwa na mashaka kiasi gani unapokwenda kucheza na mpinzani? Unakuwa na full confidence.
Asante.
Msemaji, pengine kwa kumalizia la mwisho, hili neno la kwamba mnaongoza ligi kama status ya WhatsApp, pengine nyie linawakata kiasi gani na linawapa nguvu kiasi gani kwa kutamani labda siku moja mkikaa juu iwe ndo mpaka ligi?
Goodbye.
Siku hizi mechi inachezwa Mbeya, mahojiano Dar es Salaam.
Mbona ghafla?
Hii mechi tunayojadili hapa si imechezwa Mbeya?
Imeanza vizuri
Interview Dar es Salaam.
Sasa ushafika jamani.
Nyinyi ni hatari. Arusha mnaenda lakini?
Tunaenda.
Twende Arusha. Hata Arusha hapa washinde.
Tunaenda. Tunaenda. Sasa mbona hajajibu jamani?
Ratiba ya Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tunaondoka, tunaelekea Arusha. Nadhani itakuwa ni majira ya asubuhi, ila msije kunihoji kwa sababu nitakuwa sina jambo jipya.
Sasa hapo unamaliza.
Nimeshamaliza hapa yote. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu akijalia tunaondoka asubuhi, tunakwenda Arusha. Tukifika Arusha, baadhi ya watu tunaondoka moja kwa moja kuelekea Mererani kwa ajili ya kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Unajua tena Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation lazima tuguse maisha ya watu. Kwa hiyo tunakwenda Mererani na kwenda kutoa msaada kwenye kituo hiko. Baada ya hapo tunarejea Arusha mjini kwa ajili ya kuanza mazoezi sasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Shukrani sana.
Tumemaliza eh?